Ngo.
Naam baba.
Niletee maji ya kunawa mguu hapa.
Lakini baba, we mwanga,
Una maana gani?
kwani huwa watu wanaenda kulima usiku?
Ina maana umefika kiwango na ambacho unaniuliza ni wakati mgani nafaa kuingia kwa nyumba. Chunga maneno ambayo yanatoka katika kinywa chako, wala si hivyo takata hivyo vikalio vyako.
Lakini baba, nimeuliza tu swali.
Lakini baba nini? Ina maana wewe mtoto umeanza kuwa mjeuri mpaka unajibizana babako namna hiyo?
Hapana baba.
Inakaa bado hujatosheka na kile ambacho nimekupatia. Enda ulale.
Hapana baba.
Hivi huyu kijana tangu aende kutafuta kuni kichakani, kwani hajarudi? Hivi ni jambo gani linaweza kuwa limemtokea? Hapa napaswa kufanya uchunguzi wangu mimi mwenyewe. Mwanangu akapotelea vipi kichakani? Mimi Karumanzira sishindwi na jambo lolote. Nitafanya juu chini nimfufue mwanangu. Ile wale iwaya waya waya iwaya waya waya. Mwanangu, hivi una habari aliyekuwa ni nani?
Ah, naam baba. Ah, baba bado sijamjua. Ama hata simjui, mimi nilijikuta tu nimekufa.
Sasa ndio sababu niliyokuita hapa. Nataka kukusaidia wewe. Kwa maana nisipokusaidia nitasaidia nani mwingine?
Ah, hakuna mwingine, hakuna mwingine.
Sasa mimi nataka kukusaidia wewe kama kijana wangu.
Mm.
Hivi kwa sababu mimi naona miaka ikaa imesonga na nataka kukata kamba, nataka kuachia nguvu.
Mm. Ai, babu bado hujazeeka, babu bado hujazeeka, hujazeeka baba, bado.
Sikiza, sikiza kijana. Wazee huona mbali kuliko kijana kuwa juu ya mti.
Uongo.
Sikiza kile mimi nakwambia.
Mm.
Nataka kukusaidia uweze kurudisha uhai wako mara ya pili.
Mm. Na babu si ulinirudisha uhai?
Nataka kukurudi. Hujarudi.
Oh, sasa hivi niko nini?
Hujarudi bado. Nataka kukurudishia.
Ah. Mm.
Hivi nataka kukuachia nini? Unaona hii pete hapa?
Naiona kweli ninapendeza.
Hii pete. Hii pete, hii sio pete ya kawaida hii.
Ah,
Ina nguvu zake.
nguvu gani tena ni pete tu ya chuma?
Hii pete nitakuonyesha kazi yake.
Mm.
Sasa mimi nataka kukuachia nguvu ili uweze kufanya kwenda kumkuta aliyekuua ili uweze kupambana naye.
Mm. Mm.
Bila nguvu zangu mimi hauendi popote.
Lakini babu mimi sikubaliani.
Hata uende kwa Karumanzira ama uende kwa mzee Kamaliza, hawawezi kusaidia, wote wananitegemea mimi.
Lakini baba mimi sikubaliani na nini wako, wosia wako wa kuchukua pete wako.
Hivi basi
Mimi sikubaliani, mimi sikubaliani, sitaki.
kama utakubali basi utauawa. Na utauawa tena vibaya sana. Maana yake alipokuua kukuua kumalize. Na akikuwa mara ya pili hawezi amshwa tena na nguvu zozote. Hata mimi siwezi. Hapa itabidi umekubali.
Si wewe nimesema uko na nguvu mingi sana.
Itabidi umekubali kenye nataka kuba.
Mimi sikubali, mimi sikubali.
Sasa kama ukubali, shida ni yako. Maana mimi nikikata kamba nikufa, utabaki taabani. Chaguo ni lako.
Baba, nimekaa hivi chini nikafikiria, ukifa saa hii nani atanilinda? Nimeamua unirudishe, unisaidie na hizo nguvu ulikuwa unataka kuniazima nazo.
Nilijua. Nilijua hapa tu, hapa kunaitwa utarudi.
Na baba, nani aliniua? Nataka kumjua huyo mtu aliniua.
Hilo jambo ndogo kwangu. Hakuna jambo la mshinda Kamaliza.
Hilo jambo ndogo.
Caroline.
Kale.
Hapana!
Unajua namna ambayo nimeweza kugharamika ndipo haya mahindi yaweze kufika hapa.
Hapana!
Unanijua?
Hivyo ndivyo napaswa umkumbuke hivyo. Natumai sasa kama umemkumbuka utaweza kukabiliana naye.
Ni kale kazee kanakaa kamechapa, nilienda kwa shamba yake kujisitiri, si ndio? Nimemkumbuka vizuri, kazee hapo kalikuwa na upanga, kakanichoma nikienda kujisitiri kwa shamba lake. Katanitambua.
Huyo huyo mwanangu umemfahamu
Na anaitwa nimemfahamu vizuri.
na umchunge, ni mzee hatari pia, lakini usisahau kuwa sishindwi na lolote, lakini nimekuachia nguvu zangu.
Ai,
Kuanzia sasa hawezi kukugusa, utaweza kukabiliana naye. Natumai utakabiliana naye vizuri.
nimemuelewa mzee.
Kijana mwerevu sana.
Nimemkumbuka vizuri.